Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawapenda na wasalimia wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda kwa jina la Yesu, kwa mbali na karibu. Nawashukuru sana, nawashukuru tena kwa uzima Mungu aendelea kutupatia. Kulala kuamka si kawaida, lakini utukufu toka kwa Mungu. Nashukuru sana kwa wote wanaendelea kunifuata wa mbali na karibu. Tunashukuru tena kwa wote waendelea kushabone kwenye chaîne yetu, tunawakaribisha kwetu kwa jina la Yesu. Ukiingia kwetu hautakuwa déçu. Kwetu kuna mambo mazuri, ukiingia kwetu utajua utakula chakula gani na gani hautakula. Mambo yetu yote kabisa iko sambamba. Na wakaribisha kwetu. Wakati unapata video, usikuwe unabakia nao peke yako, tumia majirani. Waambie bavoisin Gisele Bio TV njoo huyu, uweze kuna mfata. Gisele Bio TV kabisa, kwa Gisele Bio TV kuko buffet kabisa, chakula kila aina. Ukitaka kujua utakula chakula kiaina gani, ingia kabisa uende uangalie kwenye channel yetu, chakula zote ziko pale kabisa, ni sawa. Ingawa unasema niko na problème ya sukari, niko na problème ya tension, siwe régime gani, régime zote zinashindikana, ingia kwenye channel yetu utapata chakula chote kiko kule, kula kabisa, chakula kiko bien sana. Nashukuru sana. Nashukuru tena wazalendo waendelea kushimama juu ya nchi yetu. Mungu awabariki sana. Tunashukuru tena kwa President Fatshi kwa kazi anafanya juu ya PI. Mungu ambariki sana. Wakati wote nasemaka Papa President, Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukupatia nguvu na Mungu aendelee kuzidishia pia maisha marefu kwa kuweza kutupigania juu nchi yetu iweze kugombolewa. Tunashukuru sana. Tunaenda ingia kwa sujet yetu kwa siku ya leo, marafiki zangu, wandugu zangu Wakongomani, nawapenda, na wale wenye haiko Wakongomani wote wananifuata, nawapenda kwa jina la Yesu. Usikuwe unabakia na video peke yako. Please, nakulomba, wakati unapata video, tumia watu. Na ingawa ni mara yako ya kwanza, jiabonner. Usikuwe naingia kwenye chaîne haupendi kujiabonner, tafadhali nakulomba kamata abonnement. Tunaenda ingia kwenye sujet yetu kwa siku ya leo. Nakuja kwa siku ya leo. Tunashukuru sana. Nasema tena tunashukuru kwa Papa Fatshi, kazi anafanya. Kuona giba M23 balitoka Uvira, na kwa kweli wametoka. Tunasikia sasa kwa sasa biko waenda banatraquer zile bandits zinaenda zinajificha ficha manyumba zilibakia matenisi vile, biko wanaenda banabatosha tosha. Tunashukuru kwanza kwa kuwa peuple yenye ko Uvira wanasema kabisa, tafadhali kwanza hivi wanalala usingizi, wanajisikia kwanza wamekuwa na amani. Na bandugu yetu wenye bako Bukavu, nakuja tena kuwaambia Mungu ni Mungu. Mungu atafanya kazi. Ile Uvira nako biko bana, ile Bukavu nako biko banatoka. Sasa ba M23, tunaona wakati banakuwaka wamefika mwisho, njo wakati banaanza fanya sasa désordre. Wandugu zetu wa Bukavu, mkuwe prudents pale. Juu mnaona juu wameshindwa. Mungu anawapiga kabisa fimbo, échec sur échec. Hivi Bukavu à partir ya jana dimanche, bandugu ya Bukavu wanasema à partir ya samedi balianza kaiba. Bale babandits, bale ba M23 biko banaiba mabitu za watu, tena banaanza pakiza, manake ni kusukuma macamions huko, ale banapakiza, banapakiza mpaka Rwanda. Maduka za watu banaanza bomola, banabeba Rwanda. Lakini hii moya mimi natafuta isema, tunajua ndio. Wakati tunasemaka Banyarwanda, tunawaka tunasema Banyarwanda, mais kuko bale wenye bangali na esprit ya mzuri. Wote hatutasemaka biko mara moya 100% sasa vile Michopo Kagame, hapana. Kuko ule Munyarwanda kabisa mwenye iko na ile conscience. Lakini vile vitu mimi ile kitu mwenye mimi ndasema pour le moment, Batusi, hivi vitu yote ni biko banavukisha Rwanda. Hivi vitu yote ya Wakongomani kabisa, bamejitahidi kwa kusomba, babebe, mais banabeba moto. Babebe, Mkongomani alichokea kitu kyake, alitafuta maisha yake aweze kupata, afikie nafasi pale kwenye iko. Lakini ba M23 biko banapakiza, banabeba Rwanda. Mais Mungu atawazibu. Hiki kitendo kimnafanyizia Wakongomani, Mungu atawazibu. Na venye muko munabeba, ikuwe laana kwa maisha yenu. Ikuwe laana, mkuwe maudits. Kukizazi kenyu kyote mkuwe maudits. Juu Haiko normal, hapana. Watu bakie tu mupei ya watu, bakie uwa watu, vapore watu vitu yao, vitu vya kutisha. Lakini Mungu wa mbinguni, Mungu aichivyo, huyu Mungu halali usiku na mchana. Mungu anaona yote yenye tuko tunafanya pa chini ya jua sisi wanadamu. Aba wametendea Wakongomani kabisa cha mtema kuni. Mungu wetu asinyamaze. Mungu wetu asilale. Mungu wetu asinyamaze hata dakika moja. Lakini Mungu kazabu yake ishuke juu baba tusi bamekia tesa Wakongomani mpaka kiasi ya mwisho. Mungu abapige fimbo mpaka Mungu abaoneshe kuwa yeye ni Mungu. Asilale. Mungu asinyamaze. Wakati napitaka hapa naongea nasikia kabisa ni huzuni. Kunakuwa wakati napitaka naongea mimi peke najisikia nasema no. Haiko watu hapana. Ni mapepo. Wajipatie nguvu, wajitahidi kumwanga damu ya Wakongomani, wajitahidi kubeba richesse za Wakongomani, wajitahidi kubeba mambuzi za Wakongomani, wajitahidi kubeba makondolo ya Wakongomani, wajitahidi kusukuma na mangombe ziende, lakini ngombe zinakatala, ngombe zinabakia chini, wanakuwa obligé banze bazitire sasa. Lakini Wanyarwanda, hii kitendo kenye mumetenda ni huruma. Animali animali haina kosa hata moja na nyie. Mkongomani mwenye mko mnaoa usiku na mchana hana kosa na nyie. Me mtailipa vibaya. Yenye mtalipa, tunasemaka se mtalipa shere, mtalipa shere mara mia, mara mia. Na ngombe wanazitiretire zote zinalala pale chini. Oh Yesu, ni kizazi gani hiki Mungu? Kizazi kia nyoka, kizazi kia dalili za mwisho, cho kizazi kia Batusi, kizazi kia serpa. Mungu atawafuete machozi yenye tuko tunalia sisi Wakongomani, maneno yenye tuko tunatamka sisi Wakongomani, mtailipa. Mungu asiwaache. Wandugu zangu, tukue prida, tukue ini na walomba Wakongomani, tukue ini surtout. Guerre iko mwisho, tukue ini. Baenemi yote tubatie nje, tubarefuleti nje, vitu vya kutisha. Wandugu wa Bukavu, mkwe makini. Mwenyeko na kaki akafiche kwa takaficha, mwenyeko na kaki akafiche. Jwabo baisha kamata decision, Bukavu bataivalisha buchi, Bukavu batabeba vitu yote, ase batalambula njo Bukavu batenda tena bakisha uwa. Bandugu yangu Bakongomani, Mungu abakufie huruma tu. Mungu akofondre aba batusi benye bako na vitendo vibako kukumwili za Bakongomani. Mungu abachanganyikishe tu, lakini mujikamatie ulinzi, mujichunge na Mungu aendelee kwa upande wenu. Mungu awasaidie. Wandugu wa Goma, Mungu awasaidie. Bientôt batusi biko banatoka pale. Bientôt Goma iko nabakia huru. Wakongomani baishi maisha yao ya kawaida. Wakongomani bakwe libre. Wakongomani balale baamuke bajisikie kabisa tuko mupei yetu. Vita iko naisha. Mujilinde sana. Mujichunge sana. Mwenyeko na kaki akaweke mbali. Jua badongolo misu haiko batu hapana. Tunasemaka seme Jida. Me akose Jida alikuwa katana, alikuwa kana roho mzuri. Na Jida alikuwa katana raisonnement kushinda hapa hii mapepo ya Banyarwanda yenye inatesa Bakongomani hivi. Me vitendo vyote venye bamefanya biko bana batenda ilipa sasa. Bientôt biko bana ilipa. Batusi nyie batu bazima. Batusi vinyakuni batusi basha kutumiza roho na basha kutumiza roho. Me kazabu ya Mungu bashukie tu. Kazabu ya Mungu bashukie.
Wakongomani, kuna kwa wakati na nyamaza hivi sozia kose ni kunyamaza tu, ni kutafakari na vitendo vyenye vameonyesha kwa Wakongomani. Ile unasikiaka mesha, tuko na mesha ya honi hivyo ya Batusi. Mungu mimi naye abafikishe mwisho. Mungu abatie, abafikishe mwisho. Mungu abatie kabisa kumunzani. Abatie kumunzani. Kwa ndugu zangu, Nanga alijipiga kifua sana anakia libere Bakongomani. Nanga kwenye iko Nanga hasikilikani, Nanga ashakimbia. Nanga ashakimbia, basha mtafuta mu vikundi vyote, Nanga haonekani. Kabila biko wanasema oh, Kabila hakukufa. Mimi iko sasa Kabila alikufa. Sasa ni juba tu sema wanakuwa na masecret zao za nguvu nguvu. Kabila nao anaweza kuwa alikufa kama ile bombardement ya kule Uvira kule Kalundu. Lakini banafanya nini? Secret. Mungu Kabila alikuwa kanani? Mabatu kwa zee Kabila hawezi kufa. Kabila hawezi kufa mwele bombardement. Bangapi balikufa mwele bombardement? Bakubwa kabisa wale wa ofisi ya Rwanda. Bamingi balikufa. Ndio tulikuwa tunasema Kabila naye kosa alikufa. Me watu habaya kwa clear. Sasa hivi Banyarwanda banakuwa na roho ya lishiwe, mtutoshe Kabila kabisa, tuye kama Kabila iko aingie tena fanya mitingi tumone Kabila iko. Na mkelete ile mapwe de presse yenyu ya zamani tutaiona ya zamani. Mshimamishe Kabila pale, mwambie jitokeze juba Kongomani washa sema ulikufa, biko wanaongea ongea tu. Me mshimame museme Kabila njoo huyu. Kabila alikufa mwile bombardement. Mungu wa mbinguni akwalisikia, akwalienda. Mungu wa mbinguni akwalisikia kweli Kabila kwa alikufa. Wenye biko na mangoma kabisa munyumba zishakuwa baridi, muzitie nje kabisa, zipige hapo jua, manake mcheze. Muzipige kabisa, mcheze, mnasema Mungu amesikia maombi. Kama alienda Mungu, gloire à Dieu. Ndio hatuna haja tena kusema wale wote waishi. Kama alikufa Bakongomani wenye bako Uvira kabisa, Kongo mzima. Antuka mutie mangoma nje mcheze, mnasema Mungu amesikia maombi. Akwa alikufa. Njoo sala yetu sema Kongomani. Hatuna haja tena kusema oh, Kabila tunaiona vivre fasi fulani. Mulozi ule Jida Ibilisi kametendea Bakongomani? Hapana. Hapana. Kama alikufa kabisa mwele bombardement, gloire à Dieu. Nasema Mungu amina. Na kama kukufa mwele bombardement, atakufa tu. Hataishi. Damu ya Bakongomani iko na réclame usiku na mchana. Maneno yenye tuko tunatamka sie Bakongomani, Mungu anaisikia. Njo fimbo yenye biko napigiwa kwa sasa. Mungu hata nyamaza. Kabila kama alikufa ni amina. Kama alikufa ni amina. Hatuna haja yake hapana. Bibi yake alisemaka sasa alienda tumika. Mon mari travaille en silence. Sasa na kama alikufa en silence, gloire à Dieu. Sie Bakongomani tutapiga mikono. Tutapiga mikono. Chuki tena kametendea Bakongomani haiko ya mchezo pale. Mwenye haiko Mkongomani kabisa. Wala ule kabisa mwe tunasema huyu mtu huyu ni rebelle. Ndio mwanaweza furahia vitendo vyenye Kabila ametenda. Lakini vrai Kongomani, mwana yome niko Mkongomani, panda 30 batu banakufaka. Lakini anasikia anapiga mikono anafurahi. Mungu amwazibu. Na sasa nyigere itaishi, wale wote tutawakusanya wote. Tunabatia fasi moja. Tunawaambia okay, vya mlikuwa mnasema mviseme tena. Tutawatia fasi moja. Mungu yuko nasikia. Na damu ya Bakongomani ilimwangika hainyamaze kimya pale. Nisemaka damu ya Bakongomani imemwangika isinyamaze kimya, na mifupe nyiko chini iinuke pigani. Na batatetu balikufaka juu ya inji bainuke kabisa, nao bashimame juu ya Kongo. Bashimame. Juu Munyarwanda haiko kupartaje, haiko kuchangia na tena kule mumapana. Haiko watu hapana. Masata. Ambongo. Huyu padri hapa, padri ya Kinshasa hapa. Hapa padri mara nyingi mimi nasemaka ni mapepo.
Ambongo hatuyasikia kalifanya discours baliwa Bakongomani tunakize Kabila wala Kagame ulifanya kitendo kenye ulifanya antuka iko kya mzuri, lakini Ambongo ule mkanisa Ambongo ule, Mungu wangu, aba bapadiri aba kama ni bapadiri gani basatana aba? Aba bapadiri abo nakosa ni bapadiri gani? Bapadiri baba politisi biko banao bandugu yabo biko ni kamata normale. Ambongo yana sema se hapana. Depuis M23 ifike Mgoma, ifike Nord Kivu, Sud Kivu, makuta tena ile madolari yote yenye balikuwa banapata mafra, aseme ile masadaka yote haifike tena kunani kuparoise yabo ya Kinshasa mzuri. Ile mafranga yote habiko banaipata tena. Nani mwanafanya vile vyote? Mbona hawakize Kagame? Hawakize Kagame. Ambongo we, nye bapadiri nye mutailipa. Hakuna siku tashimamaka sema ulisema juu ya Kongo, wala hata ufélicite ba wazalendo wala ufélicite ba FARDC kwa kazi yenye biko banafanya juu ya pays, wala hata ufélicite hata président. Mais kenye kwa nalia tu pesa hazingie kama kawaida depuis M23 ingilie Mgoma, franga hazingie tena mzuri vile zingepashwa ingie. Ase bako kupeuple haiko hapana, bako kupeuple pale pale, bapadiri ni makuta tu. Ata basikie baliua 500 Mkongo, baliua 500 Mugoma, baliua kama ni 10 000 Mubukavu, isanfu habako kule. Sasa Kagame yeye peke aisha dénoncer, anasema ye peke ni M23. Kwanza kwa sisi Wakongomani tulikuwa tunasema M23, tulikuwa tunaanza sema tu Batusi ba Rwanda. Hakuna M23 na hakuna Rwanda na hakuna Mtusi, wote ni Batusi. Kagame yeye peke anapita anasema M23 ni yangu. Ambassadeur wa nani, ambassadeur wabo wa Rwanda ule wa mwanamke, ye peke anapita anasema bana collaboraka na ba Rwanda bien. Vyote venye biko banafanyika, vyote venye biko vinafanyika kwa Bakongomani, banayua vile vyote na bana participer kila kitu. Sasa nyie Bakongomani be mulenda jitia mwe rébellion, nyie munenda jitia mu rébellion, munachangana na Batusi juu muue bandugu yenu, mwisho yenyu itakuwa nini? Mwisho yenu itakuwa nini? Banabatia hadharani, nanga banakutia hadharani. Aba bandugu yote walijituma, aba bote babarale ba diaspora wote balitoka, kama ni France, kama ni Belgique, bote banenda jitia mu M23. Mungu anabaibisha. Sasa nyie mwisho yenu itakuwa wapi? Juu na sie Bakongomani hatutabaacha. Sie Bakongomani na sie kabisa hatutabaacha, tutawashika moja kwa moja. Gimo mewa Bakongomani na sie tutawawea mikono sasa. Pale vita inaishi. Na nyie sasa mwisho yenu itakuwa nini? Mungu iko anawafezeresha kweli. Mungu anawatia chini mpaka yote yenye mlikuwa mnajaminia, vyote vimumetendea Bakongomani, mlikuwa mnasema kabisa kabisa. Mungu anasema sivyo, échec. Mungu anawafezeresha. Juu Batusi baba yaitika. Batusi abo biko banasema aba basoda benye balifika Muvira habaya kwa manake habako convaincu. Banasema si hapana. Aba basoda benye Tshisekedi analeta mweste. Eske yafa tujue ni watu gani? Na nyisa munatokaka Rwanda munakiwa Bakongomani. Tunayoka mko watu gani benye mulingi? Fatshi umela. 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 Kagame anaikala chini. Kagame iko mwisho. Oh, dialogue, dialogue, dialogue. Sasa dialogue ingefanywa na watu gani? Dialogue, dialogue. Nangaa kwe pale, Kabila kwe pale, Bakagame bakwe pale, baba waji bote bote benye bote bamegusa gusa kwa Bakongomani kubaua. Depuis balianziaka na mpaka leo tuikale ku table ronde tuongee.
Lakini Mungu anabaibisha Ambongo, Mungu anabaibisha kudakika za mwisho. Kagame peke anasema no, zile ile affaire yote nyiko mu Est, mu Nord Kivu ni mie, ni mie, hatutakize fulani, ni mie. Mais Mungu abapige kabisa. Mungu abaoneshe kuwa yeye ni Mungu. Nanga kimbelembele uko wapi? Nanga kimbelembele na Makane, Makane wenjo leader, wenjo leader uko wapi? Ni huzuni, ni huruma kuona Bakongomani baenda jitia mwi rébellion leo, leo mwisho yenu munafikia wapi? Na bado kama bale Batusi hababauwe, sie peke Bakongomani kubitendo bametendea Bakongomani tutajicharger na nyie. Juu haiko kawaida pana, haiko kawaida. Papa Felix, bale bapadiri akose ungebafungaka tu, bale bapadiri bangengiaka tu mu prison, tuye bako mu prison na banasambishwaka juu ya cause iyi iyi iyi, na vizazi vitatokeka nyuma bikuwe vina yeye kulifungwaka bapadiri mu 2026, mu 21e siècle balifungiwaka juu ya hivi na hivi hivi na hivi. Mais kazabu ya Mungu iko. Wenye mmetendea Bakongomani, Mungu anaenda bapiga. Bakongomani tusishinde tunasema mingi, eske Kabila akufi? Eske akufi? Eske c'est la vérité akufi? Soki Kabila akufi, akufa. Soki akufi, akufa. Soki akufi, tobina tosepela. Kongomani nyonso asepela. Soki Kabila akufi, akufa na ye. Toza na posa na ye te. Kama alikufa, gloire à Dieu. Njo ombi yetu sie Bakongomani. Kama alikufa, hakuna vya kusema, "Ah, Kabila alikufa, Kabila alikufa," akufe. Ile haituone. Nawashukuru sana Wakongomani. Wandugu wa Goma mkwe prudents. Nasema tena, wandugu wa Bukavu mkwe prudents. Hivi bashaanza piller tena bataua na batu. Mkwe prudents. Haiko batu. Na goudron yetu yenye baliiba Uvira, biko banatengeneza mu mabarabara yao. Mungu. Ni bamaskini kweli. Batusi ni bamaskini ba hali ya mwisho. Na goudron. Mwibe goudron mu pays ya bengine, mutoke mwende muifanyishe kazi mu pays yenu. Ile goudron yenye balitia mwile mabarabara yao. Mungu kweli antuka. Mungu ashushe tremblement ya makali ipasule pasule yote. Mungu. Hapana. Wakongomani, tuone mbali. Lakini Mungu ni Mungu. Biko banatoka bientôt. Pouvoir yabo imeishia pale. Bakongomani, tuombe tu bifike mwisho, bote batoke Mkongo, tuikale na amani. Tuombe na Tshisekedi, Mungu amuchunge, Mungu amulinde. Bakumuchukia ni wengi na bakumupenda ni wengi, lakini mie ndasema Tshisekedi umela mafleurs zako nakutupia usiku na mchana. Ile vita Nord Kivu, Sud Kivu, ukimaliza Bakongomani baikale na amani. Antuka, kamata ngwende. Ngwende ni yako kabisa, zeekea pale. Utatokaka pale kutapirula. Utatokaka pale kutapirula kabisa. Uko nanzo nena mulupe, hauone hata vile utasoma, mais lupe njo ikupatie nani ya gisi utasoma. Utokake pale umezeeka. Saa bale babinyanguzi, bale ba président ba mapengine kwa sema, Tshisekedi atoke tu ku pouvoir, atoke ku pouvoir. Njo bale banafanya kama ni ma 35, kama ni ma 40, biko banakatalia na mapouvoir. Élection inakuwa mpaka batu banakatalia na mapouvoir. Sasa huyo Felix atoke, atoke, aende wapi? Felix ikala pale. Ikala pale, Mungu njo atadécider siku yako utatoka pale. Mais sie Bakongomani, uikale pale. Hivi vita yenye iko mu Est ishe.
Balisemaka batatoka, si banaona ba Amerika njo bale banaanza tutafanya, njo bale biko banapakata mbango. Na bado mutajuta. Mutajuta nini achaka munatia mikono kwa Bakongomani pendant 30 ans jusqu'aujourd'hui. Mutajuta. Mungu wetu ni Mungu. Nawashukuru sana Wakongomani. Wote alinifuata na wote wakunifuata, mimi nawapenda. Ni ile revelation nilipenda tuongee kwa siku ya leo. Wakongomani tukue ini, tukue mumoja. Tukikuwa mumoja, kila kitu kyote kitawezekana. Wawaza waza wa FARDC, Mungu awapatie nguvu. Muvumbule maana yake Watusi wote muwavumbule wote kwenye bako. Hapo njo balitaka i nani? Kama mko naona na Bakongomani ba mingi banaanza sema bale Banyamulenge. Si hapo njo bali senye balifika Uvira, bandugu ya Uvira biko banasema si hapana. Senye M23 ilifika Uvira, na ba mama balikamata mabunduki. Na ba mama balikamata makisu. Na ba mama balikamata mipanga na mafimbo. Biko naanza ambia Bakongomani, sasa mnajua ni tunataka waonesha sasa. Tunataka kubachinja mpaka nye peke mtaishi. Nyote mtaishi. Asa kuna tena kwa mtasemee tumesha libérer Uvira, tumelibérer Goma, tumelibérer Bukavu. Sasa nyie mnatafuta kwa watu yetu ya kazi. Hii mashamba yote huku milima nyenjo mtakuwa mnaenda lima. Na kama haulime mzuri wala kama nimechoka unapata viboko. Lakini justice ya Mungu imeshuka. Kote batatoka na vita itaishi. Yenye balikuwa na jaminia, Mungu anabakofondre. Mungu anabakofondre. Yote yenye balinena haiko njoo ya Mungu. Mungu anabatia chini. Muda yao inaisha. Yenye mimi nasema muda ya M23 inaishia pale. Nawashukuru sana. Ukipata video tafadhali jiabonner, aime video, partager, commenter. Tumia wandugu waweze kujua Gisele Bio TV. Chaîne yetu kuna mambo mazuri, ukiingia kwetu hautakuwa déçu. Nawashukuru tafadhali. Mubaki kwa amani ya Kristo. Tutaonana tena kesho. Bye bye.